Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote nichukue nafasi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ametujalia. Japo leo tumeamka na matatizo, lakini neno la Mungu linasema shukuruni kwa kila jambo. Kwa jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu hutujalia na jambo lake ambalo hanataka litokee kwa majira na nyakati anazotaka, sisi wanadamu hatujaweza wala hatuna uwezo wa kuzuia. Nimekuja hapa sikujua kama kuna msiba, nilikuja kwenye ratiba zangu za kawaida. Kama mnavyojua, tumekuwa na bunge refu la miezi mitatu kwa ajili ya kupigania maendeleo yenu wananchi wa jimbo la Kwela, ikiwemo sisi wananchi wa Mtowisa. Sasa leo nilivyotoka bungeni, nimetoka nimefika usiku, nimelala Muze, na asubuhi nikawa nimeamua kuja kufanya mkutano hapa. Nilipofika ndo nikapata taarifa ya misiba hii miwili. Sasa kutokana na ratiba yenyewe ilivyo, ikabidi sasa kwanza tuanze kule mwanzo, kuna msiba kama huu. Baadaye tukapita pale kwa salimu wenzetu walikuwa wanafanya ubatizo, na baadaye nikaamua kuja hapa, na niliahirisha kwamba mkutano utafanya siku nyingine. Kwa hiyo nimekuja hapa kutoa pole. Poleni sana kwa msiba huu, na kazi ya kiongozi pamoja na mambo yote inabidi kama ni kufurahi, ni kufurahi na wananchi wako, na kama kuna majonzi na wewe unasikitika pamoja nao. Kwa hiyo nimekuja tulie pamoja, kuomboleza pamoja. Lakini tuomboleze tukiwa na matumaini makubwa kwamba Mwenyezi Mungu ana mpango wa kila mwanadamu aliyemuumba. Huyu aliyemchukua leo mwenzetu, Mungu ndo alipanga kwamba safari yake ya maisha iishie hapa. Lakini Mwenyezi Mungu anaendelea kutupa faraja katika maneno yake ya Ayubu kwamba pamoja kwamba siku zetu ni chache za kuishi hapa duniani, tuendelee kuenenda katika matendo mema, kwa sababu hatujui siku wala saa. Niishie tu kusema raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Bwana alitoa, Bwana ametoa, na jina lake ni takatifu. Amina. Asanteni sana. Nina kidogo cha ubani shilingi 100,000 kitasaidia katika maombolezo tunayoendelea nayo.
Baba wa
Asante sana. Poleni sana. Asante. Amin. Asante. Asante sana, nashukuru sana. Amin. Nashukuru sana. Amin. Asante. Asante. Na moyo. Basi nitanani kiasi kidogo shilingi 100,000 lambilambi iwasaidie kwenye shughuli za msiba. Nashukuru sana. Asante sana. Poleni sana. Asante sana. Poleni sana. Asante. Poleni sana vijana. Asante sana. Asante sana, nashukuru. Asante sana, nashukuru sana. Poleni sana. Poleni. Asante, asante. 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 Nashukuru sana. Asante. Amina. Mwenyezi Mungu awape uvumilivu. Asante sana. Nashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Poleni sana na msiba. Poleni sana jamani.
Naitwa Josephina Petro Zengalunyara. Kwa niaba ya familia tunamshukuru mbunge kwa kutuunga mkono kwenye msiba wetu huu kwa kufiwa na mdogo wetu. Asante.
Naitwa Alfred Agustino Benedicto Kahangwa, ni katibu wa chama kata ya Mtowisa. Mheshimiwa mbunge wetu mpendwa wa jimbo la Kwela ambao ni Deus Clement Sangu, namna anavyoshiriki matukio mbalimbali kwenye jamii zetu tunazoishi nazo. Leo hii alikuja kufanya mkutano wa hadhara katika kata yangu ya Mtowisa, pia akakutana na changamoto za misiba, hivyo anaendelea kushiriki kwenye misiba kuwapitia hao waliofiwa na kuwapa pole. Pia leo hii amekuja huku kwenye ubatizo ambako padre anafanya ibada. Pia anaonyesha ni jinsi gani anavyokubali kutumika, anavyokubali kupambania hili jimbo, anavyokubali kupambania hizi kata zetu, pia na ushirikiano mkubwa sana kwa jamii zetu tulizonazo. Toa rai kwa wanakwela, tumuunge mkono.
Huyu mwamba anapambana, anafanya kazi za kiintelijensia usiku halali, usiku kucha atupambane sisi wanakwela. Kwa hiyo tusikubali kuja kunyang'anywa mtu wa namna hii. Ni wachache wanaotokana, wanaokuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, wanafanya kazi kwa mapenzi kama haya mema. Kwa hiyo tukachoka, tumpambanie, tumuombee kila kunapokucha, tumuombee huyu mtu. Rai yangu kwa wanakwela, tupambanie huyu bwana arudi madarakani.
Jina naitwa Didas Richard Sindani, mwenyekiti wa kijiji cha Mtowisa A. Kwa namna ya kipekee namshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kwela, Mheshimiwa Deus Sangu. Leo ametutembelea katika kijiji chetu cha Mtowisa. Amekuja kuzungumza na wananchi, kuwaeleza namna gani jinsi ambavyo anapigania kijiji chetu cha Mtowisa pamoja na kata nzima pamoja na kiujumla ndani ya jimbo letu la Kwela. Kwa hiyo amefika hapa kijiji kwetu, lakini amekuta kuna msiba. Kwa namna ya kipekee, namna jinsi ambavyo yuko karibu na wananchi, amesogea kwenye msiba, tumeenda mpaka msibani, amewapa pole na wananchi wamemshukuru, wale wafiwa wamemshukuru sana kwa sababu anaonyesha namna gani yuko pamoja na jamii.